Hali gani, nikukaribishe katika jukwaa la VPL mara baada ya mapumziko ya wiki kadhaa hivi, tukipisha ile michuano ya kimataifa pamoja na kombe la shirikisho ambalo timu kadhaa tumeona zikiingia nusu fainali na nyingine safari yao ikiishia hapo kwa michuano ya mwaka huu ya 2017-18. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana tudadavue ligi kuu kwa michezo kadhaa ambayo ilianza kuchezwa siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumatatu, leo kukiwa kuna mchezo mmoja, na niko hapa na Abdul Kadir Seif Qudabash. Bwana za muda, hatujaonana kitambo.
Salama kabisa, nashukuru Mungu. Tupo.
Tunakutana kule UFM.
Naam, naam, naam.
Karibu bwana na huko kwenye TV.
Asante sana.
Walter wetu tuko wote siku zote.
Yeah, tupo siku zote na kama kawaida Azam TV, burudani inaendelea nyumbani kwa Ligi Kuu soka Tanzania Bara VPL. Naamini kabisa watazamaji watakuwa wamepata burudani na wanaendelea kupata burudani mpaka ligi itakapomalizika, na tukiwa tunaangalia raundi ya 23 na 22 kwa baadhi ya timu.
Kwa baadhi ya timu kwa pamoja. Nikwambie tu mtazamaji kwamba siku ya Ijumaa ilichezwa michezo miwili. Ijumaa ya tarehe 6 kulikuwa na mchezo kule uwanja wa Namfua kati ya Singida United wakicheza na Mtibwa Sugar na Mbao walicheza na Lipuli kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Tukianzia mchezo uliochezwa na Namfua kule, wengi hawakutegemea matokeo yale. Mtibwa kweli wana performance nzuri tena wanashinda ugenini, lakini kwa kiwango ambacho Singida walionyesha dhidi ya Yanga kwenye kombe la shirikisho, angalau basi kufungwa ingekuwa moja na sio tatu. Unazungumziaje mchezo kwa namna ulivyoona na matokeo halisi yalivyotokea?
Kiufupi Mtibwa waliingia na mbinu, naweza nikasema ni mbinu ya ushindi moja kwa moja, na hasa waliangalia madhaifu ya Singida United dhidi walivyocheza na Yanga na wakayatumia na wakayafanyia kazi. Lakini ukija upande wa Singida United, wao kama wao waliwapumzisha baadhi ya wachezaji wao wengi, wakiamini kwamba kuepusha ile uchovu na baadhi ya michezo inayokuja mbeleni wakaiona ina umuhimu, labda ina umuhimu zaidi kuliko mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Baadhi ya wachezaji wao ambao kwa mara zote huwa wanapelekea matokeo chanya, labda naweza nikamzungumzia Shafik Batambuze, Maliki Antiri na aina ya wachezaji hao. Kwa hiyo mechi hiyo kocha Zuberi Katwila akaichukulia kama ni nafasi ya kwake yeye kuweza kutoka na ushindi kwa namna moja ama nyingine na kupata mabao hayo, mabao ambayo yalifungwa kwa ustadi mkubwa kupitia kwa wachezaji mbalimbali akiwemo Salum Kihimbwa, lakini vile vile alifunga goli la utulivu mkubwa sana akiwa na utulivu mkubwa sana na baadhi ya wachezaji wengine wa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo Mtibwa Sugar wameonesha ukakamavu kwamba wao wanastahili kuwatoa Azam katika kombe la shirikisho, lakini vile vile aina ya kikosi chao, muundo kuanzia katika defense wameundika vizuri, japo kuna makosa kadhaa huwa wakiyafanya fanya, pamoja mpaka kuenda katika eneo la kiungo mpaka katika eneo la ushambuliaji.
Walter, Kevin Kongwe Sabato ameonekana kama staili zake za kufunga ndio hizi.
Yeah.
Aliwafunga Azam hivi vipi Chamazi, na sasa ameamua kuonyesha kwamba hakubahatisha kwa kufanya hivyo kwenye uwanja wa Namfua. Inaonekana walishindwa kumzuia.
Ukiachilia mbali goli ambalo aliwafunga Singida, aliwafunga Azam, lakini kwenye kombe la shirikisho ilikuwa ni dhidi ya Majimaji Rangers waliocheza Lindi. Ilikuwa ni Majimaji Rangers.
Majimaji Rangers.
Magoli mawili aliyafunga kwa njia ya foul kama hivi hivi ambavyo alifanya dhidi ya Singida United. Kevin Kongwe amekuwa on and off mara nyingi sana akiwa na kikosi cha Mtibwa Sugar. Ukiangalia kwenye mchezo wa leo ambao timu yake imeibuka na ushindi, yeye hakuwa sehemu ya kikosi kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Kwa hiyo kwenye baadhi ya michezo anaonekana kufanya vizuri, na hasa pindi ambapo kunakuwa na michezo mikubwa. Kwa mfano mchezo dhidi ya Singida unaona kitu ambacho amefanya, mchezo dhidi ya Azam unaona kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo ana tabia ya kuwa muamuzi kwenye aina ya michezo migumu kama hiyo. Lakini ukirejea mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulikuwa kabla hata ya kuchezwa, ulikuwa unaiona nafasi ya Singida United kama mtu ambaye alikuwa ni favorite wa kuweza kushinda mchezo ule. Ukirejelea performance ambayo alikuwa ameonyesha kwenye mchezo wa shirikisho uliopita dhidi ya Yanga, kiwango ambacho kilionyeshwa kwenye mchezo dhidi ya Yanga hadi kuwatoa kilikuwa kinakupa sababu ya wewe kuona kwamba huyu alikuwa ni mtu, yani alikuwa ndio favorite wa kuweza kushinda mchezo huo, lakini ikawa ni tofauti. Mtibwa Sugar hakuwa na run nzuri kwenye ligi. Ukiangalia tangu Januari 13 aliposhinda mchezo goli 1-0 dhidi ya Lipuli kwenye uwanja wa Samora pale Iringa, alikuwa hajashinda mchezo wowote mpaka alivyokuja kushinda mchezo dhidi ya Singida United. Kwenye michezo 7 iliyokuwa imepita alipoteza michezo 4, akatoa sare michezo 3. Kwa hiyo hii ilikuwa inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Singida alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kushinda mchezo kwenye makaratasi kabla ya kuja kuingia uwanjani. Lakini Mtibwa Sugar alikuwa amebadilika kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Azam. Tuliona performance ambayo wali display pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Sare ya bila kufungana kwa dakika zote, wanaenda kwenye mikwaju ya penalty wanatoa Azam. Kwa kiasi kikubwa kile kitu kilikuwa kinaongezea moral kwenye kikosi. Na Zuberi Katwila aliichukulia na aliweza kuiwini ile na kuiweka kwa wachezaji. Wanatoka kwenye mchezo wa Azam, wanaenda kwenye mchezo dhidi ya Singida United wakiwa na winning mentality ya hali ya juu, wakiwa wamemtoa Azam. Na kwa Singida United kuna baadhi ya watu walikuwa wanakosekana, lakini haikuwasumbua wao. Wao walikuwa wanajiona wanaweza wakafanya chochote. Kwa hiyo ikawa ni nafasi nzuri kwao. Magoli mazuri sana ambayo aliyafunga Salum Kihimbwa, lakini Kevin Kongwe Sabato, walikuwa wanadhihirisha ubora wao. Kwa hiyo haikuwa nzuri sana kwa Singida United kwa kile kitu ambacho walikifanya. Labda walikuwa wametumia nguvu nyingi sana kwenye mchezo dhidi ya Yanga, lakini pia hawakuweka umakini mkubwa kwa aina ya kikosi cha Mtibwa Sugar ambacho walikuwa wanaenda kukutana nacho, na sio mara ya kwanza kwa wao kuweza kupoteza mchezo kwenye uwanja wao na Mfua. Unakumbuka baada ya kuwa na ushindi mfululizo kwenye uwanja wa nyumbani, Stand United alikuja pale akapata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo wamekuwa on and off kwa kuweza kuutumia uwanja wao nyumbani, na walijiamini kupita kiasi baada ya kuwatoa Yanga na kupoteza kabisa concentration ya ligi. Wakaja kukutana na Mtibwa ambayo ilikuwa kwenye kiwango bora kwa siku hiyo na wakaweza kushinda mchezo.
Mwelekeo wa Singida Seif, kwamba katika michezo ya ligi anaonekana hafanyi vizuri nyumbani. Alitoka sare pale na Ndanda, alifungwa na Stendi, anakuja anafungwa na Mtibwa. Yani akitoka nje anapata alama tatu, akiwa nyumbani hiyo moja kuipata inakuwa shughuli. Hii inatengeneza picha gani na kwa msimamo jinsi ulivyo kwa sasa?
Kwanza naweza nikasema Singida United ina tatizo katika eneo la ushambulizi. Na wanasema mipira yote mara nyingi huwa inatengenezwa katika eneo la ulinzi kuelekea katika eneo la ushambulizi. Na kama ikifika stage kwamba hakuna mshambuliaji yule ambaye anaweza akawa threat, akawa ni lethal striker ambaye ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na kuwasumbua wapinzani, kitu ambacho kinaweza kawapa timu pinzani nafasi ya kuanzisha mashambulizi na kuweza kuwafunga. Kitu hicho ndo ambacho sasa hivi kinawakosi Singida United. Na ukija ukiangalia mara zote ama mara nyingi wanasema timu ikitaka mafanikio lazima itumie uwanja wa nyumbani vizuri. Imeonekana kama bahati Singida United kutumia uwanja wa nyumbani si jambo sahihi kwao ama sio jambo zuri ama hawana bahati hiyo, lakini ikifika stage katika uwanja vya ugenini mara zote huwa tunawaona at least kuna kitu anakionyesha. Aidha sasa ni jambo la uongozi kuangalia namna ya utangazaji wa mechi yao, ama linaweza likawa ni jambo la kiufundi kwa sababu ukiwaangalia wachezaji wa Singida United kwa nje wamebebeshwa mzigo mkubwa sana kwa sababu kutokana na investment iliyowekwa, na tukiangalia ni moja kati ya timu ambazo zimesajili kwa kiasi kikubwa cha pesa zikiwashinda hata hawa majanti wawili Simba na Yanga, lakini akiongezeka pia na hata Azam. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni swala la kujiuliza wao kama wao wanatumiaje uwanja wa nyumbani, kwa sababu namna ya kutumia uwanja wa nyumbani kwa uzuri ndio namna ambayo inaweza sasa ikawapelekea kwa wao kama wao kutoka hapo walipo na kwenda katika nafasi nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia timu imefanya investment kubwa, lakini idadi ya magoli waliofungwa kwa sasa hata Mwadui ambayo ukiangalia wamewasajili wachezaji ambao ni average players sana kuliko Singida United, lakini wamewazidi Mwadui kwa upande wa ufungaji.
Naam.
Kwa hiyo ni tatizo la kiufundi lipo, lakini vile vile ni tatizo naweza nikasema la kitimu nzima kuhusu hamasa na vile vile kuwakusanya, lakini vile vile kuutumia uwanja wa nyumbani kama ni njia mojawapo ya kupata mafanikio.
Kwa kuongezea kile ambacho anakizungumzia Qudabash hapa, tunasahau kwamba Singida United ni timu ambayo imepanda daraja na huu ni msimu wake wa kwanza wa ligi.
Naam.
Na timu ambayo ilipanda daraja sio timu ambayo inacheza kwa sasa hivi. Usajili ulifanyika mkubwa sana na unahitaji muda kwa ajili ya wewe kuweza kutengeneza timu ili uweze kuzoeana, na msimu wa pili angalau ndio unaweza ukaanza kujihesabia kwamba wewe unaweza ukawa moja ya title contenders. Lakini kwa Singida United ilikuwa ni tofauti. Wao moja kwa moja baada ya kupanda daraja walikuwa wanajiona wako kwenye nafasi ya kuweza kutoa ubingwa bila kuzingatia kwamba wao ni timu ambayo imepanda daraja, wana kikosi kipana ambacho kimesajiliwa kwa wakati mmoja, kinahitaji muda kwa ajili ya kuweza kuzoeana. Lakini pia objective ya kwanza ya timu ambayo inapanda daraja kwa msimu wa kwanza inakuwaga ni kusalia kwenye ligi. Baada ya hapo ndio unaanza kufanya sasa hesabu za wewe kuanza kutoa ubingwa au kuwa title contender. Lakini kwa tofauti ya Singida United, wao walikuja na sera yao ya kusajili, wakafanya usajili ambao kwa kiasi kikubwa haujaweza Kulipa kile ambacho walikuwa wanakihitaji na wakajiona kwamba wana nafasi ya kuweza kutoa ubingwa, kitu ambacho ni tofauti na jinsi ambavyo principles za mpira zilivyo. Kwa hiyo kwa hapa walipo mimi naona wanastahili kuwa hapa, lakini wanaweza wakaenda extra mile kama kungekuwepo na chemistry nzuri ambayo ingekuwa imeshatengenezwa na mwalimu Hans van der Pluijm kwenye kikosi chake, lakini bado haijaweza kutengemaa, na mpaka sasa hivi ukiangalia Singida United inakosa balance kwenye sehemu ya ushambuliaji ambayo Qudabash alikuwa anaizungumzia. Kuna baadhi ya watu wengi sana ambao walikuwa wamesajiliwa. Dani Usengimana, Papi Kambale, Lubinda Mundia, Atu Pellegrini. Kulikuwa kuna lundo la wachezaji wengi ambao wamesajiliwa pale, Michel Casavairo, na wote hao hakuna mtu ambaye ameweza kufikisha magoli zaidi ya 5 mpaka sasa hivi.
Kina Kasavairo.
Ukiangalia ile investment haijaweza kulipa mpaka sasa hivi, na kwa kiasi kikubwa wachezaji wote ambao walikuwa wamesajiliwa kwa upande huo ni wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo bado Singida United walikuwa wanahitaji msimu huu kwa kiasi kikubwa kuweza kuzoeana. Baada sasa ya msimu huu, msimu unaokuja waanze kupiga hesabu zao kutaka ubingwa, lakini wao kuja tu kama fluke na kuanza kutaka ubingwa, sidhani kama ilikuwa ni approach sahihi ya wao kuweza kuingia kwenye ligi.
Inakuwa ni kazi ngumu kiasi. Na mtazamaji, kwambia tu kuna mtu mmoja wa Mtibwa alikuwa nikizungumza naye akaniambia wamelipa kisasi cha Mapinduzi. Nikamwambia kwani mlienda? Akasema wenyewe walienda badala yetu, kwa sasa ndo tumelipa kisasi huku nyumbani. Mchezo mwingine ambao ulichezwa siku ya Ijumaa ulichezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba kati ya Mbao dhidi ya Lipuli na uliisha kwa sare ya bila kufungana. Mchezo huu wa Mbao na Lipuli, kama wanashindwa kumfunga Lipuli wakiwa nyumbani, unategemea wanajinasua vipi Mbao? Maana hata msimu uliopita walipambana wasishuke.
Kiukweli kuna tatizo namna ya uchezaji wa timu ya Mbao. Ukiangalia kiufundi kwanza, namna ya timu yao inavyocheza, wanacheza mpira wa kasi sana wakikutana na timu ambazo naweza nikasema za juu zaidi, lakini wakikutana na hizi timu ambazo
Wanalingana tuseme.
wanalingana kiuwezo, imekuwa ni ngumu sana kwao kuwafunga. Lakini vile vile kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wao ambao wamekuwa ni tegemeo sana, kwa ambao wameshindwa naweza kusema kulinda ama kuyavika yale mapengo kwa uzuri ama kwa usahihi. Salmini Hoza, Pius Buswita ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanategemewa sana Mbao, na ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa chachu ya mafanikio.
Kina Kwasi, magolikipa karibu watatu wameondoka pale.
Naam, walikuwa ni chachu ya mafanikio na kwa kiasi kikubwa sana walikuwa wanaivusha Mbao. Sasa ni wachezaji waliopo sasa hivi unaona kabisa wanacheza ni kama wanacheza msimu wao wa kwanza. Unaweza ukamwangalia labda George Sangija ni namna anavyocheza kwamba anautafuta ule uzoefu at least aweze kugain kitu na yeye kuisaidia timu moja kwa moja. Lakini vile vile kumpa mzigo mkubwa Habib Kiombo kama ni mshambuliaji hatarishi. Ni kweli Habib Kiombo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari sana katika ligi na ni miongoni mwa wachezaji wazao ambao wana magoli mengi mpaka sasa kufika at least yale magoli 8 kwenda juu. Lakini partner yake na Emmanuel Mvuyekure imeonekana hakuna partnership nzuri.
Lakini Qudabash, kwa hapo hapo unaposemea kwamba wengi wanacheza kama msimu wa kwanza, hata Mtibwa wengi wanaonekana msimu wa kwanza, kina Kiimbwa, kina Banka, dogo leo alocheza Shomari Ali ambaye yuko under 20 no, lakini wanafanya vizuri.
Sasa hapo kuna namna uchukuaji wa wachezaji. Mtibwa Sugar mara nyingi sana wachezaji wanakuwa wanachukua katika ile timu yao, naweza nikasema ni timu B, lakini ni eneo ile ile. Lakini kwa aina ya ukusanyaji wa wachezaji kupitia Mbao sasa wanawachukua wachezaji sehemu tofauti tofauti, na mara nyingi sana wale wachezaji ambao wana vipaji vikubwa na wakashindwa trial sehemu nyingine, wao huwa wanawakusanya. Kwa hiyo ni rahisi sana mchezaji wa Mtibwa Sugar kutoka B kuingia katika kikosi moja kwa moja kwa sababu ameshakuwa katika yale malezi. Na namna Mtibwa labda wanavyocheza hata zile mechi za vijana na watoto, unaweza ukawaangalia wana gain confidence, lakini vile vile hata experience yao imeonekana kwamba kwa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano leo kuna kijana Shomari Ali yule ambaye alikuwa anacheza beki namba 2, ni miongoni mwa vijana, naweza nikasema Shomari Kibwana ni miongoni mwa vijana ambao wazuri sana, lakini ni kutokana na ukubwa tu wa mechi na pumzi ndio ilikuwa mshindo, lakini ni miongoni mwa vijana waliocheza vizuri sana leo.
Shomari Kibwana.
Lakini vile vile ukiwaangalia hata Mtibwa muundo wake mzima, naweza nikasema ni miongoni mwa timu kama kutapatikana mwekezaji wa kuiwekeza kwa pale, ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuja kuwa ni turning point ya soka ya Tanzania.
Naam, Walter Mbao, mwana ndio mchezo tunaozungumzia kwa sasa. Mwalimu ambaye ilifika mahala tukaanza kumuita Profesa Etienne amekwama.
Sidhani kama amekwama, ila ni swala la kutaka muda zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa kiasi kikubwa Sera ambayo amekuwa nayo Mbao nadhani ndio imeweza kuwafikisha hapa walipo, kwa sababu msimu uliopita wao ndio nadhani ni moja ya timu ambazo ziliondokewa na wachezaji wao wengi sana kutokana na kusajiliwa na vilabu vingine. Wao ndio waliweza kuwaibua. The same kwa msimu huu, kwa kiasi kikubwa Profesa Etienne Ndayiragije ameenda kutumia mfumo ule ule ambao ulitumia msimu uliopita. Ameibua vijana wengi sana ambao wamekuja kwenye timu bado hawana uzoefu, na ndio maana unaona wakati mwingine timu imekuwa vigumu sana kuweza kupata matokeo. Vijana wale bado wanahitaji exposure, wanahitaji kupata experience ili waweze kuendana na mikiki mikiki ya ligi. Kumbuka wakati ligi inaanza walikuwa wanaonekana kwamba kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda na ligi inaendelea kushika kasi, ulikuwa unaona jinsi ambavyo walikuwa wana drop. Na moja ya sababu ambazo zimewafanya Mbao kufika hapa, walishindwa kupata matokeo kwenye michezo yao mingi ambayo walikuwa wametoka nje ya kituo chao cha Mwanza, na pointi nyingi ambazo wamekusanya mpaka sasa hivi kwenye pointi 20, pointi nyingi sana wamezikusanya kwenye uwanja wao nyumbani, na bado kwenye uwanja wao nyumbani hawajaweza kupata matokeo ya pointi 3. Imekuwa ni michezo mingi sana ambayo wameweza kutoa sare na michezo michache ambayo wameweza kupata point zote tatu. Ukiangalia mchezo dhidi ya Lipuli kwa kiasi kikubwa, sehemu ambayo Lipuli yupo sio sehemu ambayo tayari ilikuwa ni salama. Kwa vyovyote, kwa mwalimu Matola, kwa jinsi ambavyo mimi namfahamu na kikosi chake, yeye kwa kwenda ugenini na kupata point moja ni bonus kubwa sana kwake ya kuweza kuanza kupiga hatua kutoka na kunyemelea kushuka daraja. Kwa hiyo wakati tunasema Mbao kuweza kushindwa kupata ushindi, lakini lazima uangalie ni aina gani ya mtu ambaye alikuwa amekutana naye. Kwenye mchezo wa awali ambao ulifanyika pale Samora, unakumbuka Mbao waliweza kupoteza kwa magoli 2-1 na kikosi hichi cha Matola. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu hiyo. Kwa hiyo Mbao wanahitaji stepping stone ya wao kuanza kutoka huku. Ili waweze kupata matokeo mazuri lazima wapate sehemu ya kwanza. Nikikuuliza hapo, unakumbuka lini Mbao ameweza kushinda mchezo? Nadhani unaweza ukaniambia mchezo dhidi ya Yanga ambao waliweza kushinda pale kwenye uwanja wao CCM Kirumba kwa magoli 2 ya Habib Kiombo.
Inabidi ni Google. Goli 2.
Baada ya hapo sidhani kama unaweza ukakumbuka. Kwa hiyo naona Profesa na kila ile mbinu ambayo ameitumia ya kuwa kila msimu anachukua vijana wapya, anakuja kuwapa nafasi kwenye timu yake na waweze kushindana kwenye ligi, inaweza ikafeli kama vijana wale hawataweza kuclick. Msimu uliopita ilikuwa vizuri, ikafanya vizuri. Unamuona Salmini Hoza sasa hivi yuko Azam, unamuona Pius Buswita yuko Yanga, Haule unamuona yuko Azam, unamuona Evaristus Bernard yuko Mwadui.
Mwadui
Wachezaji wengi sana waliweza kuondoka. Kwa hiyo this time around bado hawajaweza kupata rhythm ambayo alikuwa nayo msimu uliopita. Kwa hiyo ile approach ambayo mwalimu aliamua kwenda nayo kwa kiasi kikubwa naona ndio inayomfanya yeye kuwa hapa. Na tayari maneno yameanza kuwa mengi kwa wakazi wa Mwanza ambao wanapenda soka. Wanazungumza kwamba yeye amekuwa mtu ambaye amekuwa mtu wa mwisho, hakuna analotaka kusikia kutoka kwa mtu mwingine, hashauriki, hataki kusikia.
ashauriki na timu imehama, Ilemela imehamia Nyamagana.
Imehamia Nyamagana. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi ambayo nadhani lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kwa hiyo kwa hichi ambacho anakifanya, kama yeye anakiamini kwamba kinaweza kikampa matokeo, aendelee kwenda nacho, lakini hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee.
Lazima asikilize wazee. Kwa kumalizia mchezo huu ambao na Lipuli Qudabash, inaonekana Mbao katika michezo kadhaa kwa ratiba ilivyo, ile michezo ya ugenini imekuwa ya mbali mno. Yaani kama ana mchezo nyumbani basi anatoka Mbeya anakuja kucheza Mwanza, au anatoka Mtwara anakuja kucheza Mwanza. Hiyo jiografia ya ratiba kidogo pengine inaweza ikawa imechangia hali waliokuwa nayo.
Naweza nikaipa asilimia chache sana ya kuchangia, lakini ukiangalia tatizo la Mbao ni liko pale pale kama alivyozungumza Walter kwamba ni aina ya mwalimu ambaye amewakosa vijana, vijana wamekosa kuclick moja kwa moja kama walivyofanya msimu uliopita. Kwa hiyo hilo ndo tatizo sugu sana la kulitibu kwa Mbao. Lakini kwa timu hizi ambazo naweza nikasema zinazotoka nje ya Dar, lakini vile vile hazina wadhamini wale, tunaweza tukasema tofauti na timu labda zile top 3 za juu, linaweza likawa tatizo lao kubwa sana kwa upande wao na wanaweza wakatetea upande huo, lakini japo kisoka wanasema Kwa klabu zetu za Tanzania zijiandae kucheza popote. Kama leo anaweza akacheza kucheza Mtwara na kesho wakazuka wakaenda Mbeya, wakaja Dar, baadaye wakaenda Tanga. Kwa hiyo ni namna ya kujiandaa wao, kwa sababu wanaingia ligi kuu wanajua kuna timu 16, timu 15 na yao ya 16 na zinatokea mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri sio sababu kubwa sana ya wao kufanya vibaya.
Na mwakani ziko 20, kwa hiyo safari zitakuwa ndefu zaidi.
Na mwakani ziko 20 na safari zitakuwa ndefu zaidi.
Na umegusia Tanga hapo, kwa hiyo kutakuwa na Tanga pia.
Kutakuwa na Mara kule, kwa hiyo shughuli ipo.
Shughuli ipo. Na asante sana, ni Abdulkadir Seif Qudabash ambaye tuko naye kwenye jukwaa leo hii. Mchezo mwingine ulichezwa siku ya Jumamosi, ulikuwa na mchezo mmoja tu kwenye uwanja wa Mwadui Complex kule, wengine kuita Diamond Williams. Mwadui walishinda goli 3-2 dhidi ya Majimaji. Kikubwa kwenye mchezo huu Walter ni Mwadui kufunga goli 3 alafu zikaanza kurudi taratibu. Ikabidi kama waombe hivi muda uishe, maana kama Majimaji walikuwa wamenyanyuka.
Na ukiangalia baada ya kile alichokifanya Marcel Kaheza Bonaventure kuweza kufunga magoli mawili yale, watu walikuwa wanasema kama zingeongezwa dakika hapa, ulikuwa unamuona kabisa Mwadui labda yale magoli yangeweza kurudishwa. Mwadui alikuwa comfortable sana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Angalia magoli ambayo wanafunga. Paul Nonga magoli mawili, lakini Miraji Athmani, Paul Nonga goli la kwanza, Miraji Athmani goli la pili. Paul Nonga anakuja kufunga tena goli lingine kwenye kipindi cha pili, anakamilisha idadi ya magoli matatu. Wanajisahau sasa, wanaona kwamba mchezo tayari walikuwa wameukamata.
Kiswahili wanasema wakabweteka.
Wakaona kwamba mchezo tayari ulikuwa kwenye himaya yao na Majimaji hawezi kufanya lolote, lakini ile comeback ambayo walikuwa wanataka kuifanya Majimaji ikaishia kwenye magoli mawili ambayo yalifungwa na Marcel Kaheza. Moja ya goli bora sana kwenye wiki hii ya 23, mpira ambao anapiga nje ya 18 moja kwa moja golini na goli lingine ambalo anakuja kufunga kwa mkojo wa penalty. Hakika kilikuwa ni kiwango kizuri sana kutoka kwa Mwadui ambao waliweza kuondoka na ushindi, lakini lazima kuna somo ambalo watakuwa wamelipata kutokana na kile ambacho Majimaji walitaka kukifanya kwenye kipindi cha pili. Hali imekuwa mbaya sana kwa upande wa Majimaji, jahazi linaonekana linazama kama hakutakuwa na juhudi za makusudi za kutaka kuangalia jinsi gani ambavyo hamasa inarejea kwenye kikosi. Msimu ujao tunaweza tukawakosa Majimaji kwenye ligi kuu na zile safari za kule Songea zikamalizika kutokana na hichi ambacho kinaendelea kutokea kwenye VPL. Na mchezo unaofuata Majimaji anatoka Mwadui anakuja kwa Stand United ambao wazee wa Yes ambao wako kwenye kiwango kizuri. Wanatoka kuingia, ameingia nusu finali ya Azam Sports Federation, lakini mchezo uliopita dhidi ya Njombe Mji ameshusha kipondo cha magoli 3-1. Wanaonekana wameelewana kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa hali ambayo ako nayo Majimaji, ukienda kukutana na Stand United ambaye anaonekana sasa hivi amekaa njiani, ni dhahiri kabisa wewe ile njia ya kuelekea kwenye SDL iko wazi kabisa.
Qudabash Abdulkadir Seif, ukiiangalia timu ya Majimaji kwa sasa hawafanyi vizuri, wao ndo wamewabeba wengine wote kwenye ligi. Lakini wanaweza wakapata magoli mawili kwenye mchezo mmoja pamoja na kupoteza. Wanashindaje kupata matokeo hayo magoli mawili wanapokuwa wenyewe wamefungwa moja au wamefungwa mbili, ili angalau wapate alama 3 au moja basi wao wamesawazisha?
Naweza nikasema sababu za nje ya uwanja zinaweza zikaivuruga zaidi Majimaji kuliko sababu za ndani ya uwanja.
Wazawa hamna.
Naweza ni miongoni mwa sababu, lakini wanasema kwamba management isipokuwa bora na obvious team inaweza isiwe bora, na ile sababu ndo zinaweza zika influence mpaka katika pitch. Ukiangalia magoli mengi ya Majimaji yanafungwa na Marcel Kaheza, na baadhi ya magoli hayo mengi ni uwezo binafsi wa mtu. Lakini na hata ukiangalia movement ya timu inavyocheza, wanakuwa na spirit sana wakicheza vile vile na timu kubwa. Baadhi ya timu Yanga akienda Simba na hata Azam kule kupata matokeo inakuwa ni ngumu sana kutokana na historia ndo wao wanakuwa wanaiweka sana moyoni. Lakini kiufundi wao kama wao hawachezi, naweza nikasema moja kwa moja kiufundi kutokana kuwakosa baadhi ya wachezaji wao. Kwa mfano kwa muda karibuni simuoni Kasim Selembe na haitolewi taarifa rasmi kama yuko wapi au ameachana na timu ama anaumwa na taarifa nyingine. Na ukija ukimwangalia Kasim Selembe katika timu ya taifa ya Zanzibar ni kapteni na ana role kubwa sana. Kwa hiyo kuwakosa baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakaklik moja kwa moja, lakini vile vile kiufundi aina ya soka lao wanalocheza na namna wanavyopangilia mashambulizi yao, Sio timu ambayo unaweza ukasema wana uwezo wa kushinda mechi. Ni timu ambayo wana uwezo wa kuzuia wasifungwe, lakini vile vile kama kuna mchezaji ambaye ana uwezo binafsi wa kufunga kama Marcel Kaeza Bonventure, no at least anaweza akawasaidia. Lakini naungana pia na Walter kwamba tuangalie mwakani zile safari za Songea zinaweza zisiwepo kama wasipokaa chini kuiangalia matatizo yao na kuyasolve. Lakini vile vile jambo ambalo ni muhimu sana, mawasiliano kati ya timu nzima, mawasiliano kati ya timu na kocha, lakini mawasiliano kati ya management pamoja na timu, kwa sababu
Na muda wenyewe wa kuweza kurekebisha hayo umemalizika, kwa sababu ukiangalia ni michezo 7 tu ambayo imesalia.
Ndio
Kama umeshindwa kujirekebisha kwenye michezo 23 ambayo tayari mmeshacheza na wewe bado uko kwenye nafasi ya 16 kwenye michezo 7, sidhani kama unaweza ukafanya kitu chochote.
23.
Na kwa kiasi kikubwa mambo ambayo yanatokea nje ya uwanja kwa kiasi kikubwa yameweza kuiathiri Majimaji ndani ya uwanja. Ukiangalia uongozi, lakini hata benchi la ufundi, kwa mara kadhaa kumekuwa kuna misuguano ambayo sio ya lazima. Lakini pia ulikuwa unamzungumzia Selemani Kasim Selembe, baada mkataba wake aliterminate contract na Majimaji, na sasa hivi yuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nadhani amepata timu kule anacheza. Kwa hiyo wana wachezaji wengi wazoefu ambao tayari tumeshawaona. Wakina Peter Mapunda tumeona jinsi ambavyo wameweza kudumu kwenye ligi kwa muda mrefu, lakini this time around sio watu ambao unaweza ukawahesabu kama watu ambao wanaweza wakaipigania timu. Wakina Jerson Tegete tumewaona hivyo hivyo. Kwa hiyo hali ni ngumu kwa upande wa Majimaji, na sidhani kama wanaweza wakasalia kama mwenendo wao ndio huu.
Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba Selembe ndo huyo tayari anakipiga kule Kongo, lakini Humudi alivunja naye mkataba akaenda KMC bila shaka. Lakini pia Dani Mrwanda yalitokea hapa na pale, wakaamua kumpeleka Mighty Elephant, hapana, ni Mlale JKT kwa mkopo.
Ilikuwa ni Mlale JKT.
Tutarejea hapa kwa ajili ya michezo sasa iliyochezwa siku ya Jumapili. Mimi Pascal Kabombe, usiondoke. Nikukaribishe tena katika jukwaa la VPL ambapo tunakutana hapa kila siku ya Jumatatu saa 3:30 usiku mara baada tu ya kutazama Mshike Mshike Viwanjani. Tunakutana hapa tukidadavua michezo kadha kadha ambayo imechezwa kwa wiki nzima hii ambayo tuko nao ni wiki ya 23, pamoja kwamba kuna viporo vya hapa na pale, lakini kwa wiki ile kwenye ratiba ile iliyotolewa na bodi ya ligi na TFF kuiweka hadharani ni wiki ya 23. Jumapili kulifanyika michezo kadhaa, ilifanyika michezo minne. Ndanda walicheza na Kagera kwenye uwanja wa Nang'onda sijaona, wakatoka sare ya goli 1-1, lakini kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Ruvu Shooting na Tanzania Prisons, hakuwa na magoli yoyote. Mbeya City wakatoka sare pia na Azam, na Stand United wakatoka sare, wakashinda goli 3-1 dhidi ya Njombe Mji. Tuanze mchezo wa Ruvu Shooting na Tanzania Prisons. Inavyoonekana Ruvu Shooting kwao wanakuwa wagumu sana kufungwa, yani kufungwa kwao inakuwa ni sare, maana kuwafunga pale imekuwa shughuli.
Ni kweli, na katika inaweza nikasema michezo 7 ya mwisho timu ya Ruvu Shooting imekuwa kama ndo imeibuka sasa, wanakumbuka kama wanacheza ligi, lakini namna ya spirit yao ingeanza tangu msimu unavyoanza katika mechi ya kwanza kabisa, nafikiri wasinge kuwepo pale walipo sasa hivi.
Naam.
Ukiangalia mechi ya juzi walicheza dhidi ya Tanzania Prisons wakiwa nyumbani. Ni moja kati ya timu ngumu sana, lakini vile vile ni moja kati ya timu ambazo zinazoweza kukufunga kwa muda wowote, lakini zina uwezo mkubwa wa kuzuia. Hata ukiangalia namna ufungaji wao, Mohamed Rashid ni miongoni mwa wachezaji ambao hatari sana kwa upande wao wa Tanzania Prisons, lakini katika mechi ya juzi hakuweza sana kufurukuta na baadhi ya wachezaji wao waliweza kubanwa vilivyo. Kwa hiyo naweza nikasema namna ya kupanga ile strategic plan, Ruvu Shooting wacheze vipi katika michezo yao yote ya VPL, ni namna bora ambayo wao kama wao wanaweza kunasuka. Lakini ukiangalia pia Pasco, katika ligi yetu ya sasa hivi hizi timu kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 16 hawajapishana sana pointi. Na ukiangalia yoyote ambaye atakayeshinda huwa anazipita zaidi timu 3 mpaka timu 2, kitu ambacho Ruvu Shooting kimewasaidia sana na kuweza kuwabusti. Na ukiangalia mechi nyingi walicheza na hizi timu ambazo zilikuwa chini yake. Kwa hiyo walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupata matokeo, lakini matokeo yao pia yaliweza kuwanyanyua na kuwavusha mpaka katika sehemu salama.
Walter, Ruvu Shooting Pamoja na Tanzania Prisons ni timu ambazo ziko katikati mwa msimamo pale. Prisons yuko juu, lakini Ruvu Shooting naye hayuko chini sana, yuko maeneo ya hapo kati kwa kati.
Yuko juu.
Pengine ndio ilipelekea hiyo sare kwa sababu kama uwiano wa uchezaji wao unalingana lingana hivi.
Cha kwanza nadhani ni kile ambacho ulikuwa unazungumzia wewe kwamba Ruvu Shooting wamekuwa wagumu sana kuweza kupoteza mchezo wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani pale Mabatini, na imekuwa ndio silaha kubwa sana ya wao kuweza kufikia kwenye hatua ambayo amefikia licha ya kuanza msimu vibaya. Unakumbuka kabisa mchezo wa kwanza dhidi ya Simba walipigwa wiki kwenye uwanja wa Uhuru pale, lakini baada ya hapo wakawa wanatafuta momentum kwa kadri siku ambazo zilikuwa zinakwenda, wakawa wanapata wakapata sare nyingi sana, hazikuwaweka sehemu salama sana, lakini baadaye kuelekea mwishoni mwa raundi ya kwanza na mwanzoni mwa raundi ya pili, angalau uliona kwamba kuna juhudi ambazo walikuwa wanazifanya hadi kwenye nafasi ya 9 nadhani walioko kwa sasa hivi na point zao 25. Lakini moja ya sababu nyingine ambayo ilikuwa iliufanya mchezo huu umalizike hivi ni ubora pia wa Tanzania Prisons. Waona ni moja ya timu ambazo zimefanya vizuri sana msimu huu wakiwa kwenye nafasi ya 4, pointi 37. Ulikuwa unategemea kwenye nafasi ya 4 baada ya Simba, Yanga, Azam umuone Singida United kwenye nafasi ya 4, lakini imekuwa ni tofauti. Tanzania Prisons ndio yuko kwenye nafasi ya 4. Mohamed Abdallah Baresi amefanya kazi kubwa na kikosi cha Tanzania Prisons kwa msimu huu, na moja ya vitu ambavyo anavizungumza yeye kama sababu ambayo imefanya afikie kwenye level ambayo amefikia kwa sasa hivi na timu ya Tanzania Prisons ni nidhamu kubwa ambayo imejengwa kwenye kikosi chake na kujituma kwa wachezaji. Kwa hiyo Prisons walikuwa wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa hawana pressure yoyote, lakini wakawa wanataka kuendeleza ile winning streak ambayo wamekuwa nayo kwa siku za karibuni, lakini wanakutana na Ruvu Shooting ambao wako kwenye comfort zone yao, ndio sehemu ambayo wao wamezoea kuchukua point. Kwa hiyo mchezo ukawa mgumu, lakini sare ya bila kufungana naona ilikuwa ni matokeo ambayo yalikuwa ni fair kwa pande zote mbili.
Naam, matokeo yalikuwa ni fair kwa pande zote mbili kwa kila mmoja kupata alama tatu. Twende kule uwanja wa Sokoine Mbeya. Azam msimu uliopita walipata ushindi pale, kina ya Thomas wakifanya yao, lakini msimu huu mambo yamekuwa tofauti. Azam kwa ukubwa wa Azam unasema Azam kalazimishwa sare. Japo Mbeya City ndo alikuwa nyumbani.
Hapana, kwa kuwa alikuwa ugenini, yeye ndo kalazimishwa sare.
Kalazimisha sana.
Japo kiuhalali itakuwa yeye ndo kalazimisha. Lakini kwa ukubwa wa timu unasema Azam kalazimishwa. Pengine umakini katika umaliziaji kwenye mchezo ule naona ulipungua kwa mimi nilivyoona.
Kabisa. Na Pasco, ukiangalia tangu waondoke John Bocco, Azam imekuwa haina yule striker ambaye anaogopeka kwa timu pinzani. Na hata ukiangalia naweza tusiwaseme sana Azam kwa sababu wako katika mabadiliko katika kipindi cha mpito. Baada ya miaka ya mbeleni tunaweza tukayaona matunda yake, lakini hawana, naweza nikasema wale wachezaji ambao ni matured tayari wanaoweza kukupa matokeo kwa zile kutumia zile individual skills ambao wanazo. Azam walikosa umakini juzi na hasa katika umaliziaji. Walitengeneza baadhi ya nafasi nzuri kwa kuweza kumalizia, lakini walikosa umaliziaji na baadhi ya sehemu ya Azam zinaonekana kabisa kuna matatizo. Kwa mfano pia ukiangalia Azam eneo lao la ulinzi katika sehemu ya kulia bado limeonekana kuwasumbua sana na baadhi kuwajaribisha baadhi ya wachezaji, lakini vile vile flanks zao zote mbili hata upande wa kushoto pia Bruce Kangwa hakucheza juzi, lakini ilionekana Salmini Hoza kama yuko upande kule anacheza kama ni beki wa pembeni kwa kipindi chote hicho. Lakini hata ukimuuliza Salmini mwenyewe katika maisha yako kama ulishawahi kuja kutulia na ukawaza kama unaweza ukacheza beki wa pembeni, although wewe ni mchezaji na unaweza kubadilishwa namba yoyote, lakini kutokana na ufanisi wa kiuchezaji. Kwa hiyo naweza nisiwalaumu sana Azam kutokana wao wapo katika kipindi cha muda tu, wanaweza wakakaa stable kwa baadaye, lakini naweza nikawasifu pia Mbeya City namna ya plani walioingia nao. Kocha Ramadhani Nswanzurimo aliingia na plani nzuri ya kuweza kuwadhibiti kwanza Azam katika eneo lao la katikati. Azam kuna kipindi waliachiwa wacheze mpira, lakini baadaye wakaja wakakamatwa sana katika eneo la katikati. Na kimpira wanasema ukiweza kumdhibiti mtu katika eneo la katikati na ukiwa na wafungaji ambaye anayeweza kukupa matokeo muda wowote, ni timu tunaweza tukasema ni ile njia sahihi ya wewe kuweza kupata matokeo bora.
Naam. Walter, timu ya Mbeya City pamoja na Azam, nini kimewasibu? Maana wote hawaonekani kufanya vizuri, wote hawaonekani kupata magoli kwenye michezo ya karibuni, na hata wakipata hawapati magoli mengi.
Ukiangalia kikubwa ambacho kwa mfano nikianza kwa upande wa Azam, nadhani kila mtu alikuwa anajua jinsi ambavyo Hata wakati msimu unaanza, Azam walikuwa wamejiweka kwenye nafasi ya timu ambayo inaanza kutengenezwa upya, sio timu ambayo inaenda kutoa ubingwa. Lakini baada ya wao kwenda kwenye mapinduzi na kutoa kombe, ile hali ya kutaka zaidi ya kile ambacho walikuwa wamejiwekea ilionekana.
Wakajihesabia sasa.
Kutokana na performance ile, wakawa wanaona wanaweza wakaenda extra mile na objective ambayo tayari walikuwa wameshaiweka mwanzo ya kuwa timu ambayo itakuwa ya kawaida wakiwa wanaitengeneza kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo baada ya pale hali ikarudi sasa kwenye uhalisia wake kutokana na aina ya wachezaji ambao wamekuwa kwenye kikosi. Hakuna mtu anaweza akakataa kwamba safu ya ushambuliaji ya Azam haijafanya vizuri sana. Tumeona alikuwa ni Yahya Mohamed yule ambaye alikuwa kwenye safu ya ushambuliaji, baadaye ameondoka, amekuja Bernard Arthur, bado naye hajaweza kufanya kitu. Mbaraka Yusuf naye anajitahidi, lakini majeruhi kwa mara kadhaa yanamfanya yeye kuwa nje. Yahya Zaid amejitahidi pia. Shabani Chilunda amekuja kuingia wakati msimu tayari umeshaanza, bado hajaweza kuendana na ile kasi. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa Azam na wenyewe timu haijabalance. Ukianzia kwenye upande wa goalkeeping, kwenye defense, kwenye sehemu ya midfield wako vizuri, lakini kwenye eneo la ushambuliaji ni sehemu ambayo imekuwa inawaangusha kwa mara nyingi sana. Angalia kosa kosa ambazo zilikuwa zinatokea kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Yahya Zaid kwa mara kadhaa piga mashuti, Owen Chaima alikuwa anacheza, lakini hata kwa baadhi ya wachezaji wengine piga mashuti, hakuna mtu ambaye alikuwa anaenda kukaa kwenye box hata kuvizia zile second ball, kama goalkeeper anaweza akacheza kwa kukutana na rebound alafu ukafunga. Kwa hiyo hakuna balance kwenye timu. Safu ya ulinzi na kiungo iko vizuri, lakini ushambuliaji kumeonekana kuna walakini mkubwa ambao unawanyima Azam nafasi yao kushinda magoli, kitu ambacho kingewafanya wao waweze kuwa sehemu ya timu ambazo zinashindana kugombania ubingwa Simba na Yanga, ingawa bado wao mpaka sasa hivi unaweza kuwataja kama ni title contenders wakiwa wanawafukuza Yanga na Simba. Ukirudi kwa Mbeya City, mabadiliko makubwa ambayo aliyafanya benchi la ufundi, kocha Ramazani Nsonzurimu amekuja kuingia kwenye kikosi, na yeye aliingia kwenye kikosi wakati karibia raundi ya kwanza ikiwa inamalizika, na akawa ametumia ile michezo michache, akawa anasema alikuwa anaifanyia tathmini ligi ya Tanzania, lakini raundi ya pili ilivyoanza akawa anasema tayari alikuwa ameshaona ligi nini inachohitaji na anajiandaa kwenda kukabiliana kwenye raundi ya pili, na anaamini kabisa Mbeya City inaweza ikafanya vizuri, lakini so far hatujaona hicho kiwa kinatokea. Kwa hiyo nao wanaweza wakawa wako kwenye kipindi cha mpito, lakini kupata sare dhidi ya Azam inaweza ikawa ni bonus point kwao kuliko kupoteza kitu ambacho kingewafanya kukosa hata point moja ambayo ingeweza kuwasogeza.
Mchezo mwingine ambao ulifanyika siku ya Jumapili hiyo hiyo ya tarehe 8 ulikuwa ni mchezo kati ya Stand United dhidi ya Njombe Mji. Katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, Njombe Mji walipeleka kikosi kichache sana, na kwenye sababu walikuwa na mchezaji mmoja tu, wawili, beki mmoja na golikipa, na wakafungwa goli 1-0. Walicheza mchezo mzuri sana. Ulipokuja kwenye ligi watu wakajua hapa sasa Njombe anashinda kwa sababu wamekuja na mziki kamili. Lakini kilichotokea wakafungwa goli nyingi zaidi, bora wangechezesha kile kikosi cha mwanzo. Nini kimewakumba Njombe kwenye uwanja wa CCM Kambarage?
Ukiangalia kwanza lazima utambue ubora wa Stand United tangu dirisha dogo lilivyofanywa na wachezaji wengi ambao waliongeza, wakina Blaise Bigirimana, wakina Yusuf Ndikumana, wameongeza watu wengi
Yusuf Ndikumana.
Selemani
sana, wameongeza watu wengi sana ambao wamekuja kufufua kwa mfano safu ya ushambuliaji wakina Blaise Bigirimana, wakina Ndikumana Seleman ni watu ambao wameleta chachu kubwa sana kwenye Tarik Seif alikuwepo kwenye kikosi, lakini alikuwa bado hajapata changamoto ambayo ingemfanya yeye kufanya kucheza kama ambavyo anacheza kwa sasa hivi.
na Tarik Saif
Lakini pia huwezi ukaacha Ismail Gambo kwenye eneo la kiungo, Abdul Swamad yule kijana aliyetoka Zanzibar. Wameongeza watu wengi sana ambao wamekuja kuwa sehemu ya kikosi cha Ali Ali.
na Ali Ali.
Wameongeza watu wengi ambao wamekuja kuwa mchango mkubwa sana, na mwalimu Niabo Ngamas amefanya kazi kubwa sana ya kuunganisha watu kwa muda mfupi tu, na mpaka sasa hivi wako kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation. Bado kwa trend ambayo wanaenda nayo, unaona kabisa ni watu ambao wanabakia kwenye ligi kwa msimu ambao unakuja. Njombe Mji wao walifika hapa wakiwa na homa ile ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Simba kwenye uwanja wao nyumbani pale Sabasaba. Kikosi kinaonekana hakikuwa kwenye hali nzuri kisaikolojia kwenda kuwakabili Stand United. Kwa hiyo Stand United wakatumia loophole hiyo, wakaona wenzao wako hivi, na wao kutokana na ubora ambao wamekuwa nao na win streak ambao walikuwa nayo wakaweza kushinda comfortable kwa magoli 3-1. Njombe Mji jahazi linaonekana kuzama, ile njia ukipita pale Makambako sasa kuelekea Njombe mpaka Songea, Msimu ujao tunaweza tusiwaone tena.
Na kuna baridi kweli kweli. Njombe walienda kwenye kombe la shirikisho kucheza na Stand pale pale CCM Kambarage. Wakapeleka kikosi ambacho kilikuwa kama kidogo ili wajiandae na mechi ya Simba, wakafungwa goli moja. Kwenye mechi ya ligi sasa ikaonekana wamekuja full mziki, kwa hiyo Stand yategemee kichapo. Matokeo yake wenyewe ndio wamefungwa goli nyingi zaidi. Vipi wangechezesha wale wale tu kikosi cha pili?
Tunaweza tukasema ni kama ni kamari fulani kufanya hiko kitu, lakini ukiwaangalia wale vijana waliocheza mechi ya kwanza kabisa ni vijana ambao mara zote huwa walikuwa hawachezeshwi, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakicheza kama baadhi ya kina Wangeja na wengineo walikuwa hawapati sana nafasi, lakini wakaitumia sasa hiyo nafasi ya wao kupata nafasi kama ni njia pekee ya wao kuweza kuwa promoted katika kikosi cha kwanza. Na ukiwaangalia siku ile mechi Stand dhidi ya Njombe walicheza vizuri zaidi kuliko mechi zote, naweza nikasema, japo walikuwa hawana tu mshambulizi wa mwisho, kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi, lakini vile vile japo hawakuitilia manane, hata benchi waliweka watu wawili, lakini kama wangekuwepo wachezaji wao muhimu na wafungaji wao ambao wanategemeza kama kina Dita Munchimbi, siku ile Stand United at least hata sare wangepata, Njombe Mji wangepata sare dhidi ya Stand United. Lakini walivyokuja sasa kuja kucheza na Simba na wakawaingiza wachezaji wao wote, kitu ambacho kiliwavunja moyo, kufungwa goli mbili na John Raphael Bocco, na hawakutegemea sababu katika mchezo huo pia walicheza vizuri, lakini walionekana kuzidiwa sana katika eneo lao la kiungo, lakini vile vile uzoefu wa baadhi ya wachezaji wa Simba uliwanyima usingizi baadhi ya mabeki wa Njombe Mji. Sasa unapokuja wanarudi sasa katika mechi kucheza dhidi ya Stendi, wamewachezesha wachezaji ambao walicheza dhidi ya Simba, kikosi kile tunaweza kusema ni tegemezi, lakini sasa safari hii imekuwa tofauti. Goli zimekuwa nyingi, lakini vile vile namna ya nafasi utengenezaji wao imekuwa chache. Kwa hiyo sometimes unaweza ukasema bora wangewachezesha wale wale vijana na kuwapa ile spirit, at least kuna kitu wangekigain kuliko kuwachezesha hawa wachezaji ambao wameonekana tayari Njombe ishapoteza mwelekeo, na hasa ukiangalia sasa hivi ndo wanawabeba waliokuwa juu, yeye pamoja na Majimaji. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kule mechi zikawa zisiwepo tena, na baadhi sasa ya timu zilizokuwa promoted zikaenda sehemu nyingine, sababu wanaonekana kabisa washapoteza mwelekeo. Lakini mimi naweza nikasema ni poor planning ya viongozi wao, sababu hata ile mechi dhidi ya Stand, mechi ya kwanza hakumpeleka kocha mkuu, walimpeleka kocha msaidizi. Ina maana hata ile plan yao waliyoweka ilikuwa ni plan ya Mrange. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa si sahihi kwao.
Naam, ni jambo ambalo alikuwa si sahihi kwao. Pengine wangegangamala wangekuwa nusu fainali sasa hivi ya kombe la shirikisho la Azam kama wangepeleka kikosi kamili, lakini sasa wamekosa kote kote, bara na pwani. Wanasema Waswahili hivyo. Tunakwenda kwenye mchezo ambao ulifanyika siku ya Jumatatu, kwa maana ya leo hii mapema tu, mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya timu ya Simba kwenye uwanja wa Jamhuri ambao unatumika kwenye michezo miwili tu, mchezo wa Simba na mchezo wa Yanga basi. Michezo mingine yote michezo inachezwa kule Turiani Manungu huko huko, lakini mkoani Morogoro. Kuna mambo matatu pale tunayaangalia. Kuna matokeo pamoja na Okwi ndani. Ukitaja matokeo lazima mtaje na Okwi kwa sababu alikuwepo na alifanya ya kwake. Lakini jambo lingine tutaenda kuangalia mashabiki kidogo, hali ilikuwaje. Tukianza na mchezo wenyewe kwa ujumla. Kwa namna tulivyoutazama, Mtibwa ile iliyotoka Singida ndo ilocheza na Simba leo.
Naweza nikasema ni kweli ni Mtibwa ile ile, japo wamemkosa mshambuliaji wao hatari ambaye aliwasumbua Singida United Kevin Sabato, na pia eneo lao la ulinzi walimkosa Dickson Job. Nafikiri ni baadhi ya wachezaji ambao ni tegemezi kwa Mtibwa, lakini
Ponera.
Cassian Ponelo.
Cassian Ponela ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja katika kikosi, lakini ukiwaangalia Mtibwa game plan yao naweza nikasema ilikuwa sahihi kwa mechi ya leo, japo goli lao lilifungwa kutokana na uzembe, kwa sababu walimu wengi wanahimiza inapofika swala la ndani ya boksi marking inayofanyika ni tight marking, ni marking ya mchezaji na mchezaji. Kosa moja walilofanya Mtibwa Sugar ndio kosa ambalo lililoadhibu, lakini baada ya pale wakaonekana wanacheza mpira, wanachezea baadhi ya wachezaji wao walikuwa katika fomu nzuri, Salum Kihimbwa, Dilunga ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa Katika fomu nzuri, na kwa namna moja ama nyingine waliweza kuleta mashambulizi na threat katika eneo la Simba, japo kipa Aishi Manula alikuwa imara sana kwa leo na baadhi ya defense ya Simba kwa kiasi kikubwa, lakini japo eneo la kulia kwa upande wa Simba, eneo la kushoto ambalo ni eneo la kulia la Mtibwa Sugar lilionekana kupitika kiurahisi kutokana na uzoefu. Kwanza naweza nikasema ni uzuri kwanza wa Salum Kihimbwa ambaye ameonekana ni naweza nikasema ni miongoni mwa winga wasumbufu sana katika ligi, lakini naweza nikasema pia uchovu ama kuzidiwa maarifa kwa Asante Kwasi, sababu ilionekana kabisa Salum Kihimbwa alikuwa na uwezo kumfanya chochote Asante Kwasi na kuweza kuwaletea madhara Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri. Simba kwa miaka mitatu nafikiri hawajapata matokeo ya ushindi katika mechi pale Morogoro, lakini si Simba tu, hata Yanga na baadhi ya timu wanapoenda Morogoro ni ngumu sana kuwafunga Mtibwa kutokana na timu ya Mtibwa ilivyo. Kwamba Mtibwa wanaweza wakawa na kikosi kizuri wakauza baadhi ya wachezaji, lakini wakaja kufanya kurevamp kile kikosi chao. Unaweza usiamini kwamba hiki kikosi kilikuwa na Mzamiru Yassin, kikosi kilikuwa na Mohamed Ibrahim, namna wachezaji ambao wanavyocheza. Wale wachezaji ambao wanaonekana ni flop ama wameshuka kiwango katika hizi timu nyingine, wana uwezo mkubwa wa kupelekwa kule na kuwa ni miongoni mwa wachezaji hatari zaidi, na baadhi ya timu tena wakakuhitaji tena. Yaani imeonekana ni kama reviving area kwamba wanaweza kitu kimesha expire, lakini tunaweza tukakirudisha kikatoka upya.
Wakakichakata kikatoka upya. Namna ulivyoona mchezo Walter, uzuri ulikuwa unachambua mchezo huo ukiwa na Ali Mayai na Patrick Nyembera. Mechi dakika za mwishoni zilikuwa ngumu sana kwa Simba, kiasi kwamba kama dakika zilikuwa haziendi.
Ilikuwa ni poor planning nadhani ya Mtibwa Sugar, kwa sababu wao walikuja kuona umuhimu wa kufanya aina ya mashambulizi ambayo walifanya kwenye kipindi cha dakika za mwisho, wakati muda tayari umeshaenda, lakini pia wao wakasahau kwamba na Simba walikuwa wana plan yao ambao walikuwa wanakuja kwenye mchezo huu, ikizingatiwa kwa nafasi ambayo Simba alikuwa yuko nayo kwenye ligi akiwa anaongoza bila kupoteza mchezo wowote, kwa vyovyote lazima alikuwa anaenda Morogoro kuhakikisha kwamba anaenda kuchukua points zote tatu. Plani ya mwalimu Pierre Lechantre kwa kiasi kikubwa ikaweza kufanya kazi. Mtibwa walikuwa wanauchezea sana mpira kwa dakika zote 90. Ukiangalia possession ya kipindi cha kwanza, possession ya kipindi cha pili, Mtibwa walikuwa wanaongoza, lakini Simba ameondoka na matokeo. Hii inatokana na objective football ambayo wao walikuwa wameenda kucheza. Walienda kutafuta matokeo na sio kwenda kuburudisha watu au kucheza mpira tu ambao hautakuwa na malengo. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa goli ambalo Simba wamefunga lilitokana na makosa ya vijana ambao wanakosa uzoefu wa aina ya michezo kama hii. Upande wa kulia ambao alikuwa anacheza Shomari Kibwana, lakini kwa wakati huo alikuwa anacheza pia Ismail Mgesa ambaye na yeye alikuwa anacheza wingi ya kulia. Kwa hiyo alikuwa anarudi kuja kumsaidia Shomari Kibwana pindi ambapo timu inashambuliwa. Shomari Kibwana akauondoa mpira ukamkuta Mgesa, akaugusa vibaya ukamkuta mpigaji wa cross ambaye alipiga cross ambaye alikuwa ni Shiza Kichuya, akapiga cross ambayo John Bocco akamwekea Emmanuel Okwi kwenye eneo la katikati.
Shiza Kichuya,
Sasa kukawa pia kuna makosa. Alikuwa ni beki wa katikati Dickson Job, Dickson Daudi ambaye alikuwa anacheza na Hassan Isiaka.
Asani Siaka.
Hakukuwa na maelewano kati ya hawa watu wawili jinsi ambavyo walikuwa wanatakiwa kujipanga. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo John Bocco aliruka kichwa, akamwekea Emmanuel Okwi, hakuna mtu ambaye aliruka na John Bocco. Hakuna mtu ambaye alienda kumbugudhi kabisa Emmanuel Okwi wakati anapiga ule mpira. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya hawa watu wawili wa katikati, lakini pia wale watu wawili ambao walifanya makosa kwenye kuruhusu cross iweze kufika kwenye eneo lile la 18 ilikuwa ni makosa makubwa.
Naam.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Simba wakafanikiwa baada ya kupata goli. Uliona jinsi ambavyo walirudi sasa kuja kudefend. Wakarudi kudefend kwa kiasi kikubwa sana. Unamuona kabisa Asante Kwasi pamoja na Shomari Kapombe, wao wakarudi kabisa kuja kuziba ile mianya ambayo wakina Salum Kihimbwa, wakina Haruna Chanongo ambao walikuja kuingia walikuwa wanataka kuja kupiga cross kwa kiasi kuja kwenye eneo la katikati kwa ajili ya kuwakuta akina Bocco pamoja na Emmanuel Okwi. Kwa hiyo Simba wakafanikiwa kwa hapo. Paul Bukaba ambaye watu walikuwa wanaona kama ni mtu ambaye anaweza akaja asifanye vizuri kwenye kikosi, akaibuka kuwa shujaa kutokana na jinsi ambavyo amecheza. Hatujamuona akiwa anacheza aina ya michezo migumu kama hii, lakini leo amepata nafasi baada ya wachezaji kadhaa wa Simba kuwa na kadi tatu za njano, lakini angalia Partnership ambayo ameweza kuitengeneza yeye pamoja na Yusuf Mlipili. Angalia jinsi ambavyo aliweza kumdhibiti vizuri Stamili Mbonde.
Stamili Mbonde
Angalia Hussein Javu hata yeye baada ya kuja kuingia hakuweza kupata hakuwa comfortable yeye kuweza kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa zinaleta hatari kwa Yanga, lakini uwezi ukaacha kumpa sifa zake Aishi Manula kwa kile ambacho amekifanya. Amefanya kazi kubwa sana ambayo leo Simba zile point 30 ambazo wanazililia kuelekea kwenye ile michezo 10 ambayo walikuwa nayo baada ya kutolewa na Al Masry, unaona kabisa zinaenda kutimia kwa sababu tayari wamecheza michezo miwili, wamepata point 6,
Amefanya
6.
zimebaki point 24.
Naam. Kabla hatujaja kuangalia msimamo wa ligi jinsi ulivyo, tuongelee kidogo kuhusiana na Emmanuel Okwi. Inaonekana sasa anaanza kukata ule mzizi wa fitina wa kutokufunga mikoani. Lakini inaonekana kama rekodi ile ya magoli 19 itavunjwa, maana ile ya 14 ishapitwa. Maana kuna 14, kuna 19, kuna 21. Alafu zile kubwa ni 25 na 27. Lakini inaonekana kama anafukuzia hii ya 19 sasa Okwi.
Emmanuel Okwi ana uwezo wa kufikisha goli 19 kama akiendelea kucheza na Mungu naweza nikasema akimpa afya na namna kwamba aepushe zile injuries. Ni miongoni mwa wachezaji hatari sana.
Niitikie amina kwanza.
Kwanza tuitikie amina kwa sote. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari sana wanapokuwa na mpira. Lakini vile vile ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wajanja sana. Namna ya feint zake anazozifanya, lakini ameonekana kuwa ni msumbufu sana. Lakini
Na huu ndo msimamo wenyewe wale wafungaji. Akiwa na goli 17 tayari.
Magoli 17 kwenye michezo 23, 22 ambayo tayari ameshacheza.
2
Ni milestone kubwa sana na katika magoli 17, magoli 15 ameyafunga kwenye uwanja wa nyumbani. Magoli mawili tu ameyafunga nje. Goli la leo dhidi ya Mtibwa, goli alilofunga dhidi ya Mwadui pale Shinyanga.
dhidi ya Mwadui kwa njia ya penati.
Obrey Chirwa nafasi ya pili goli 12, John Bocco Simba goli 12, Habib Kiombo akiwa na magoli 9, Marcel Bonaventure goli 8, Mohamed Rashid magoli 8, Asante Kwasi akiwa Simba na Lipuli amefikisha magoli 8, Eliud Ambokile Mbeya City magoli 8, Shiza Kichuya magoli 7 Simba, Ibrahim Ajib naye anakamilisha wale watu 10 akiwa na magoli 7. Ukiangalia kwa wachezaji wa Simba unampata Emmanuel Okwi, John Bocco, Asante Kwasi pamoja na Shiza Kichuya. Ile idadi ya magoli au zile goal difference ambazo ziko 42 zinatokana na wao kufunga magoli mengi sana ambayo walipata kwenye raundi ya awali. Kwa hiyo kwenye chati ya wachezaji 10 tayari unaona kuna wachezaji 4 wa Simba, ina maana wao 6 ndio wanagawana timu nyingine. Yanga tunaona hapo ndio wana wachezaji wawili na hizo timu nyingine zina mchezaji mmoja mmoja.
Na kukuongezea tu hapo kwa ufafanuzi kidogo kwa wafungaji, hii ni kwa mujibu wa ripoti ambazo zimetumwa TFF. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kuna wengine wanasema ana magoli 10, kuna mchezaji mwingine anasema ana 9 kapewa 8. Hii ni kwa mujibu wa ripoti zilizotumwa na match commissioner TFF ndo tumepata huko. Kwa hiyo utata mwingine wote bila shaka TFF watauweka wazi nani ana goli ngapi na nani ana goli ngapi. Turudi kwenye mchezo sasa wa Jamhuri Morogoro uliofanyika kati ya Mtibwa na Simba. Kabla tujaenda kuona msimamo baadaye, tuzungumzie kuhusiana na kitendo cha mashabiki. Mpira umemalizika tu akaingia uwanjani na kikanuni hairuhusiwi.
Yeah.
Mkifanya hivyo timu inapigwa penalty. Lakini tunavyojua ule uwanja haumilikiwi na Mtibwa.
Moja Mtibwa.
Ule ni uwanja wa chama. Kwa hiyo kuna manager pale, kuna nani na nani. Lakini kabla hapo kwanza tupate msimamo ili tuone kwamba Mtibwa kwa kupoteza je, ameshuka chini zaidi na Simba ameacha kwa alama ngapi, msimamo jinsi ambavyo upo mpaka sasa mara baada ya michezo kumalizika. Simba bado yuko kileleni, amefikisha alama 52 akimpita Yanga kwa alama 6 sasa.
Ya, alama 52 michezo 22. Yanga akiwa ana michezo 21 na alama zake 46. Ina maana ana mchezo mmoja mkononi ambao anacheza kesho kutwa dhidi ya Singida United. Kwenye nafasi ya tatu Azam FC point 45, Tanzania Prisons nafasi ya 4 point 37, Singida United nafasi ya 5 wakiwa na point 36. Mtibwa Sugar baada ya kupoteza leo anafikisha mchezo wake wa 22 akiwa na pointi 30. Lipuli nafasi ya 7 pointi 26, 28, lakini kwa Mbeya City nafasi ya 8 pointi 26.
28.
Sasa Ruvu Shooting nafasi ya 9 baada ya michezo 23 yeye ana pointi 26. Stand United nafasi ya 10 baada ya michezo 23 pointi 25. Mwadui nafasi ya 11 baada ya michezo 23 na pointi 23 ikiwa ni wastani wa alama moja kila mchezo.
Na wote wamecheza michezo 23, ni alama tu wanatofautiana.
Na 12 Ndanda FC 23 23, Kwa michezo 23 na pointi 23. Nafasi ya 13 Kagera Sugar, michezo 23 pointi 22. Mbao nafasi ya 14 michezo 23 pointi 20. Njombe Mji na Majimaji kanda ya kusini kule kwa James Mhagama, Njombe Mji akiwa na pointi 18 nafasi ya 15 na Majimaji nafasi ya 16 akiwa na pointi 16. Shughuli itakuwa ukiangalia kuanzia kwenye nafasi nadhani ya 8 ambako yuko Mbeya City mpaka kuja kwenye nafasi ya 12 ambako yuko Ndanda. Ni point chache sana ambazo wanapishana. Ina maana ukishinda mchezo mmoja unapiga hatua moja, mbili au tatu, unaenda kwenye sehemu nyingine na inakuwa vizuri zaidi kama ambaye kama point unazipata kwa mtu ambaye yuko juu yako.
Naam. Naam, Walter, asante sana. Tumalizie na hili la mashabiki ndo tufunge nalo kipindi. Mashabiki kuingia uwanjani mara tu, maana ilishindikana, hata interview yenyewe ilifanyika kwa tabu sana na watu wa Azam TV pale wakina Philip Cyprian walipata tabu kweli kweli. Kikanuni hairuhusiwi. Nilikuwa nasema pale mapema kwamba itapigwa, ikitolewa adhabu kama bodi ya ligi watatoa adhabu, ni kwamba itaadhibiwa Mtibwa, lakini Mtibwa hawana namna yoyote ya kumiliki hao mashabiki kwa sababu kiasili kwanza si wa kwao, kwa sababu ni wa Morogoro mjini ndio wamefanya hivyo na wengine wametokea Dar es Salaam. Lakini huu utamaduni mpaka lini? Maana mwingine anaweza kaingia na silaha kadhuru wachezaji, ni kosa la watu wa uwanja, ni kosa la watu wa ulinzi na usalama.
Na sasa ukisema kosa la watu wa uwanja, ina maana watu wa uwanja wao ndio wanahakikisha ulinzi na usalama unakuwepo. Kwa hiyo wao ndio watakuwa responsible kuweza kujibu nini hasa ambacho kimetokea, kwa sababu ukiangalia ni hatari na tumeliona siku za karibuni hata kwenye ligi mbalimbali duniani, kwenye mchezo ulikuwa West Ham nadhani, washabiki waliingia uwanjani kutokana na timu yao kufanya vibaya na timu imetoza faini. Ilikuwa waliandikiwa barua ya kutoa maelezo kwa nini kile kimetokea, na baadaye sasa faini itakuja kufuata. The same kwa hichi kitu ambacho kimejitokeza kwenye mchezo wa Mtibwa dhidi ya Simba.
Naam.
Nadhani jambo hilo linatakiwa lifanyiwe kazi, kwa sababu kama unajua kwamba huu mchezo ni wa Simba dhidi ya Mtibwa, ni Mtibwa Sugar dhidi ya Simba. Na kwa nature ya hizi timu mashabiki ni wengi. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba ulinzi unakuwa mzuri sana na wa kutosha, ili kile ambacho kimetokea pale kisiweze kujitokeza, kwa sababu kinahatarisha maisha ya wachezaji na watu wengine ambao wanakuwa kwenye uwanja ule.
Naam. Naam. Qudabash kwa sekunde 30.
Mimi na viomba tu vyombo ambavyo vyote vinahusika na hili jambo waiangalie, lakini vile vile mindset za mashabiki ni miongoni mwa jambo ambalo Tanzania tunasumbuliwa sana, kwa sababu bila wao baadhi ya viongozi wao wangewaambia ama kutowaambia tu namna wao kujielewa, wasingeweza kuingia uwanjani, kwa sababu lolote linaweza likatokea na wakawa responsible sana ni mashabiki na baadhi ya watu wa usalama.
Naam. Asante sana. Nilikuwa hapa na Walter Harrison pamoja na Abdulkadir Seif Qudabash katika jukwaa la VPL tukiangazia michezo yote ambayo imefanyika kwa wiki nzima tangu Jumatatu, tangu siku ya Ijumaa kumradhi, mpaka siku ya Jumatatu, na michezo mingine itaendelea katikati ya wiki hii. Mimi nitakutana na wewe tena katika jukwaa la VPL siku ya Jumatatu ijayo mara baada ya mshike mshike viwanjani saa 3:30 usiku. Mimi ni Pascal Kabombe, mpaka wakati mwingine, uwe na usiku mwema, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Sports 2.